Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Emirates tumeamua kuwasupport au kuisupport timu hii ambayo iko hapa kwa kununua jezi pisi 100 kwa ajili ya wafanyakazi wetu na watendaji wetu wa kila siku wa Emirates Construction Limited. Nia au dhamira kuu ni kuweza kusaidia juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anataka ziendelee kila siku za kuweza kuhakikisha michezo inanyanyuka. Kwa hiyo tukaona sisi kama kampuni ambayo tunafanya kazi za kijamii, si vibaya pia tukiweza kuonyesha mfano ambao ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa ajili ya kuweza kusupport hizi dhamira njema za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia waziri au wizara yenye dhamana ya michezo Zanzibar, na pia shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kwa kuweza kuhakikisha dhamira yao ya kuweza kuleta jezi hizi ambazo zimeletwa mahsus na mdhamini ambaye amejitolea CRDB Bank, lakini pia na mbunifu ambaye yuko pembeni yangu Sheria Ngowi, kwa ajili ya kuhakikisha Wazanzibari wanapata kitu kilicho bora, kupata identity kwa ajili ya kuweza kuvaa au kuitangaza Zanzibar nje na ndani ya nchi, ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kipato hicho kitakwenda kusaidia mambo mengine tofauti. Kwa hiyo sisi kama Emirates tumeonyesha mfano kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Suleiman Hamis Amur, namshukuru sana sababu yeye ndiye aliyetoa oda hii ya kuweza kuonyesha mfano wa kuigwa kwa kuweza kuchangia au kununua jezi hizi ili kuweza kuwapatia watendaji wetu wa kila siku kwa ajili ya kuwapa motivations pia, lakini pia kuwapa muonekano ambao utakuwa unaonyesha uzalendo kati yao.
Kampuni hii inatoa kipaumbele sana kwa kusaidia katika nyanja tofauti maendeleo ya michezo katika nchi yetu hii ambayo inaongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunasapoti hizi shughuli ambazo kwa zinakuja, na kwa hapa leo tumepata ofa hii kutoka kwa mkurugenzi wetu kwa kununuliwa jezi tunasema ni hizi 100, tunaita nini? Pisi 100, pisi 100 za jezi. Kwa kweli binafsi yangu tangia siku ya ufunguzi wa hizi jezi tukiwa na Mheshimiwa Rais pale, nilikuwa nikizitamani sana, hasa hii jezi nyeupe ambayo kwa nimeivaa. Kwa hiyo na sisi tumefurahia hili jambo na tunashajihisha wakurugenzi wengine wa kampuni nyingine pia waweze kuwanunulia wafanyakazi wao hizi jezi, ikiwa ni utambulisho wa taifa letu la Zanzibar kimichezo ndani na nje ya nchi, lakini pia kutoa motivation na ile fund iweze kupatikana katika taasisi husika, ili inshallah iendelee kupiga hatua kwa kimaendeleo leo na kesho kutwa. Asante.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mkurugenzi Mr. Suleiman Hamis kwa kutununulia jezi. Namshukuru sana kwa sababu kati ya wote na mimi ni mmojawapo, nilikuwa natamani sana kuvaa jezi kwa sababu ni mshabiki mzuri tu wa Zanzibar Heroes. Kwa hivyo napenda kumshukuru sana sana. Mzigo tumeupokea na tunashukuru kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Emirates Construction Limited.
Napenda kutoa shukrani zangu za kwanza kwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Emirates Construction Limited, timu yake yote kuanzia kaimu mkurugenzi mkuu, wafanyakazi kwa sapoti yao kubwa ambayo wameifanya siku hii ya leo. Mkurugenzi mkuu ameweza kutoa ofa maalum kwa wafanyakazi wake kwa kuwanunulia jezi hizi za Zanzibar Heroes na kuonyesha sapoti kubwa kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyosema kusapoti chama au shirikisho la soka la mpira wa miguu Zanzibar. Pili, napenda kushukuru ZFF au shirikisho la soka la mpira Zanzibar kupitia rais wake, makamu, katibu mkuu na mwenyekiti wa mipango na fedha kwa sapoti yao kubwa tangia siku ya kwanza mpaka tumefikia siku ya leo. Tatu, napenda kumshukuru benki ya CRDB kwa sapoti yao kubwa kutokea mkurugenzi mkuu wa kampuni, wafanyakazi na watendaji wote wa CRDB Tanzania nzima kwa sapoti yao kubwa kwa hali na mali katika kuliwezesha swala hili kwa kufanya uwezeshaji katika production ya mzigo huu. Tatu, napenda kuwashukuru wafanyakazi wote wa Sheria Ngowi International Limited kwa sapoti yao kubwa tangia siku ya kwanza mpaka tulivyotimiza jambo hili. Mwisho, napenda kuwaasa na kuwaomba wakurugenzi wa taasisi zote za serikali na za watu binafsi kuweza kusupport maendeleo ya chama cha mpira wa soka Zanzibar kwa ununuzi wa jezi hizi kwa ajili yao binafsi na wafanyakazi wao, na hii itaweza kuleta chachu zaidi katika soka letu la Zanzibar.